Kuna hii hapa video ambayo Gladness Kifaluka ametoa taarifa kwa umma kuhusiana na wadada wa kazi ama wadada wa ndani. So hapa anazungumza ni kwamba aliibiwa fedha, kwa hiyo akaamua kufanya msako mkali kwa watu wake nyumbani kwake ama watu ambao wanamzunguka, hasa wadada wa kazi, watoto wake na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho amekuja kukutana nacho hasa kwa mdada wa kazi ni kwamba hali inatisha au vipi bana? So mdada wa kazi amemkuta na viwembe kwenye pochi yake, lakini pia alivyo search kwenye simu yake akakutana na message ambazo kuna mtu ambaye anapelekewa taarifa kwa kila kitu ambacho kinaendelea nyumbani hapo, labda dada kaondoka ama yupo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mdada wa kazi alikuwa anapeleka taarifa sehemu ambayo hapajulikani ni wapi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba amekutwa na viwembe kwenye pochi yake na vitu kama hivyo, lakini pia nguo za ndani za Gladness zimekutwa kwa huyo binti wa kazi zikiwa kwenye pochi yake, lakini pia kuna nguo zingine ambazo amezichukua na sababu ikiwa haieleweki na bila ruhusa. Kwa hiyo anazungumza hapa kwamba watu wawe makini na wadada wa kazi nyumbani na vitu kama hivyo wanavyowaachia watoto, lakini pia wawafanyie ukaguzi au vipi bana. So comment zimekuwa nyingi kweli kweli kutokana na kitu ambacho kinatokea, kina happen. Na kama utakumbuka moja kati ya video ambayo ina trend ya yule mama pia ambaye alizungumza kuhusiana na wadada wa kazi au vipi. So amezungumza hapa, taarifa kwa umma jamani, akaweka emoji za kulia, wadada wa kazi. Umeelewa vizuri. So huyu anasema mimi nachanganyikiwa kabisa. Huyu anasema msiwe mnawatesa hao wadada wa watu jamani, mwishi nao kama ndugu zenu. Okay, ni moja kati ya comment ambayo imepata replies nyingi sana. Okay, huyu anasema wadada wa kazi ni pasua, alafu ukiwakuta kwa Wahindi wanavyowafanyisha mikazi kama watumwa ndo wana adabu, ila we ukiishi nao kama ndugu ndo utaibiwa, utafanyiwa mambo ya ajabu. Mimi naishiwa kabisa. Okay, huyu anasema sasa saa zingine tuache kazi tulee watoto wetu wenyewe, inatosha sasa. Huyu anasema huyu mtoto wangu. Okay. Huyu anasema mimi binafsi nimeshaachana na wadada wa kazi, kazi zangu nafanya mwenyewe, nikirudi kazini nafanya usafi wa nyumba nzima, naandaa chakula cha usiku, nawafanyisha wanangu homework, wakiingia kulala naosha vyombo kabisa, na mimi naingia kulala. Asubuhi naamka mapema na waandaa watoto, na mimi najiandaa. Gari ikifika na hakikisha nawapakia kwenye gari, na mimi ndio naenda kazini, na muda wa kurudi nimeshaongea na uongozi wa shule, wanangu niwe na wakuta kwa matron, na wapitia mwenyewe narudi nao nyumbani. Nimeshajizoelea, amini nishajizoeshea hii ratiba yangu, ingawa mwanzoni nilikuwa naona ni ngumu mno. Na washauri wa mama, kama unaweza jitoe mwanga, fanya kazi zako mwenyewe. Wenzetu wanaoishi Marekani au nchi za Ulaya, huko wanajifanyia kila kitu wenyewe, hawaajiri wadada wa kazi na maisha yanaenda na watoto wanakuwa. Sisi kwa nini tunajiendekeza na hawa wadada wa kazi wanakuja kuhatarisha maisha ya watoto wetu? Kama unaweza mama afanya kazi mwenyewe. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kuishi na wadada wa kazi ni kama kucheza kamari tu. Kikubwa ni kumuomba sana Mungu awe mlinzi wa maisha yako na watoto wako, ila wadada wema hawana ni 10 kwa 1 wenye shukrani. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kuna posti niliweka kwenye peji yangu kuhusu kukagua simu za wasaidizi wetu. Watu wakanichamba, wengine kuwa na roho mbaya. Haya, leo jambo limetokea, naomba niliposti hii au vipi bana? So ndo hivyo, msikilize hapa kitu ambacho anakizungumza. Na hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Jamani, kwenye masuala ya kukaa na wasaidizi wetu wa watoto, jana jambo moja limenikuta. Masuala ya kuibiwa ibiwa hela, kuibiwa ibiwa, nimeibiwa sana. Lakini jana tap tap kaondoka na bunda vya kalibeba bunda. Nikasema hapa jamani lazima nijue mwafaka ni nini. Basi nikaita vikao, nikapiga msako, bwana we.
Kupiga msako, nimekutana huyo dada wa kazi ana visu kaviweka kwenye pochi, ana viwembe, viboksi vya viwembe, yani vipakti, yani bora mtu ana kiwembe kimoja viwili, ana viboksi vile ambavyo ndani mapili vimekaa viwembe kama vile kiboksi hivi vinakaa viwembe vingapi anavyo. Kumbuka kuna muda analala na watoto wangu, yani Henzo mimi ningemkuta ana koromeo, yani sijui ningefanya kitu gani.
Naona watoto wako.
Jamani, Tumemkagua kwenye simu, taarifa zote za nyumbani.
Eh?
Kuna mtu anamtumia, anamwambia leo kuna hichi, leo kuna hichi, kuna hichi. Jamani kina mama, tusichoke. Yaani naoma za usiku lakini tusichoke jamani kina mama, watu wenye watoto, watu tuna wasaidizi wa kazi, hata kama unamwamini, hata kama ni ndugu yako, please double check, cheki simu zake, cheki mkague. Nimemkuta na vitu vyangu vingi, nguo zangu za ndani mama Pili.
Wewe.
Ana nguo zangu za ndani, amevaa na nguo zangu nyingine, ana visu, ana viwembe, alikuwa anapeleka wapi? Ni muongo jamani, tuwe na tahadhari, tuwacheki hawa watu kila siku jamani. Mimi nishachanganyikiwa.